Na vile vile katika hizi insha za methali ndo siku zote mimi hushikilia fika kwamba wanafunzi wapawe fursa na mwalimu wao ili aweze kuwafundisha jinsi ya kufasiri methali.
Naam. Mhm.
Methali ikifasiriwa visivyo, basi utagonga sipo.
Mhm.
Kwa mfano, unaweza ukapewa insha inayoanza kwa methali kwamba asohadhari ng'ombe. Asohadhari ng'ombe.
Mhm.
Sasa usipojua hii insha, hii methali inamaanisha nini, unaweza ukaandika methali kuhusu jinsi ulivyofungua ng'ombe asubuhi ukapeleka malishoni, kisha
Naam.
Ufugaji wa ng'ombe.
ng'ombe mmoja mtundu akatoka akaenda wapi? Akakwenda kula chakula cha wenyewe kwenye shamba.
Ehe.
Lakini asohadhari ng'ombe kwa mfano katika mazingira haya ni kwamba mtu yeyote asiyetilia mambo maanani na asiyezingatia masharti anayopewa, ama mtu anayekaidi kanuni anazopewa, ama mtu mwenye anayetepetea kila wakati, mtu mwenye utepetevu siku zote huishia kuvuna zao la kijinga.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Ndio sababu tukapata hii methali ya kwamba asohadhari ng'ombe.
Mhm.
Kwa hivyo siku zote kuna methali ya nje, maana ya nje na maana ya ndani.
Mhm. Mhm.
Lakini zaidi ya yote ni mwanafunzi adadavue, ajue methali hii ina maana gani ya ndani ambayo ndiyo haswa imebeba ule ujumbe ambao unafanya nini, unazungumziwa.
Mhm. Mhm.
Na kuna baadhi ya methali ambazo wengine wanapozifasiri visivyo huzipa maana tofauti, ama wakati mwingine wanachukua methali moja wanaihusisha na lugha nyingine. Kwa mfano, kuna insha moja ambayo ishaandikwa na mwanafunzi ambaye alipewa methali kama akasema kwamba muhini na muhiniwa njia yao ni moja.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini kwa sababu yule mwanafunzi alikuwa anatoka maeneo mazuri ya Namboboto kule Busia, akasema muhini katika lugha ya Kibaluya inamaanisha yani muhini ni mtu ambaye labda anahina, yani anasakata densi, ohoshina.
Ehe.
Na muhiniwa akafikiri labda ni kiongozi ambaye anapokea burudani ama kiongozi ambaye anatumbuizwa, yani yeye anahiniwa, yani ahinilwanga. Sasa akasema muhini na muhiniwa njia yao ni moja. Akasema sasa wacha niandike jinsi nilivyosakata dansi na nikamfurahisha kiongozi wa kisiasa aliyekuwa amefika mahali pale.
Ala. Ehe. Sasa yeye ni muhini sasa.
Na muhini, muhiniwa. Sasa kumbe muhini ni mtu ambaye anawadhuru watu.
Ah, hatari sana.
Na muhiniwa ni yule ambaye amedhuriwa na mtu fulani, hajatendewa haki, ambao njia yao ni moja.
Ehe.
Kwa hivyo ni vizuri kuacha kufananisha na kujua haswa methali fasiri yake ni ipi.
Moja. Mhm. Mhm.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, ni runinga ya Nyota, kipindi ni Dafina Elimu na vilevile Nyota FM Radio 107.3. Kipindi ni Dafina ya Elimu, kipindi chenye elimu na burudani, na siku zote nakwambia hiki ni kipindi chenye utamu. Kwa hivyo nakushauri kwamba usiteme utamu. Nilikuuliza swali pale kuhusiana na fumbo, labda turejelee fumbo kwa kifupi tu, kisha tukirejea basi tutakuwa tunamalizia mada hii ya mambo ya kuzingatia katika uandishi wa insha, kisha tusome arafa zako ambazo umeweza kututumia. Kwa hivyo ikiwa ulikuwa hujasikia swali letu, swali lenyewe hili hapa.
Njoroge alisafiri kutoka Nyeri kuelekea Mombasa. Alipofika Mombasa, alishuka kwenye gari moshi na kutambua kuwa dereva hakuwapo. Je, ni kwa nini dereva hakuwapo?
Aha, swali letu hilo. Nambari ya arafa 0792964449.